Wewe ni binti mpole sana, ila aliyekupa mikoba ya kichawi alifanya makosa makubwa sana, maana uchawi wako unaotumia vibaya sana. Sasa ngoja nikuweke sehemu tofauti na fikira zako. Nitarudi siku nyingine.
Dennis, mbona umesimama hapa?
Hapana kaka, hamna sehemu ninapoenda. Nilitoka tu kutazama kitu.
Na kuna mgeni wangu nilikuwa nimemwacha hapa. Umemkuta?
Mgeni? Mgeni gani? Mbona mimi sijaona hapa nje mtu yoyote?
Binti, mke wangu ni mtu mwenye hasira sana. Ila anachomshukuru Mwenyezi Mungu, ananipenda sana. Ndio maana mara nyingi anakuwa na wivu na mimi. Lakini uzuri ni kwamba nimezungumza naye na ameelewa kila kitu.
Ni kweli binti, utakuwa mfanyakazi wangu hapa ndani, lakini sitaki ujinga wowote na sitaki pia masiara na mume wangu. Ufanye kazi vyema tu na utapata pesa yako kwa uhakika. Au sio mume wangu?
Binti, mke wangu amekuelewa. Hata na mimi pia nimekuelewa vile vile. Ila ningefurahi kama ningepata historia yako kifupi ili tufahamu tunaishi na mtu wa namna gani.
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu. Nina kaka yangu mmoja. Baba na mama walikufa kwenye ajali ya gari, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa maisha magumu kwangu. Kakaangu alishawishiwa na mwanamke na akachukua mali zote.
Kila kitu kiko sawa. Nimezungumza naye na ameridhia. Zile sio ulikuwa unaziona, ni njaa ndio ilikuwa inamsumbua. Lakini sasa hivi yuko vizuri na amefurahia sana chakula chako.
Nafahamu kila mtoto hupitia nyakati kama hizi. Shangazi, umefurahia chakula?
Ndiyo, kitamu sana.
Asante sana mtoto mzuri. Tony, leo ndo nimeamini kwamba wewe mtoto unafanana naye sana. Ni kweli unafanana naye mno.
Acha masiala yako. Kipenzi, mimi natoka. Lakini naomba nikuombe kitu. Sio natoka mnaanza tena kuangalia katuni.
Aliondoka na kila kitu na kunitelekeza mimi nikiwa sina mwelekeo kabisa.
Pole sana mdogo wangu. Una taarifa zozote kuhusiana na huyo kaka yako?
Yuko hapa Dar es Salaam, lakini sijui ni mtaa gani. Kwa hiyo ni ngumu kumpata.
Aha. Basi sawa. Ila kuanzia sasa utaishi na sisi hapa. Utakuwa miongoni mwa familia yetu. Kwa sababu tulikuwa tuna shida sana na binti wa kazi. Ila hutakuwa dada wa kazi tu, bali utakuwa ni sehemu ya familia yetu. Karibu sana.
Sawa baba, asante.
Oh, my wife. Natoka kidogo. Kwa hiyo naomba mwelekeze majukumu yake na sehemu yake ya kupumzika. Tutaonana wakati mwingine. Sawa?
Asante.
You're welcome. Alright, basi.
Okay, sawa. Binti, twende basi nikakuonyeshe sehemu yako ya kulala.
Ni vyema ukaangalia madaftari yake na ukayapitia alichojifundisha huko shuleni leo. Sawa?
Sawa, lakini napumziki hata kidogo. Ndo kwanza namaliza kula muda huu.
Haya. Ni wewe tu na mwanao. Clara binti yangu, mimi natoka kidogo. Nakuacha na shangazi yako. Nitarudi baadaye. Unataka nikuletee nini?
Haya, niletee zawadi.
Sawa.
Clara, subiri hapa mara moja, nenda chumbani, sawa?
Sawa shangazi.
Wewe vipi? Simu yako sikuielewa. Maana ulikuwa unaongea kwa wasiwasi sana. Vipi? Kuna tatizo gani?
Sijui nikwambie nini ndugu yangu. Ila tatizo kubwa nililonalo ni kwamba Judith anapiga simu sana. Kiasi kwamba siku ya leo mke wangu kama vile kuna kitu alikishtukia hivi wakati tunaongea kwenye simu. Kwa hiyo ananipa wasiwasi sana. Endapo kama mke wangu akijua, nadhani unamfahamu jinsi alivyokuwa ni mtata.
Du? Pole sana mzee. Ishu hajasikia sauti. Maana ninavyomjua Shemu na utata wake ulivyo, nadhani kingewaka sana.
Najaribu kutafakari ni kitu gani nifanye ili issue isije tena kujirudia. Maana kama unavyojua Judith tabia yake, anapiga simu muda wote pale anapokuwa amenisikia. Na kikubwa sitaki kabisa mke wangu anihisi chochote wala ajue chochote kuhusu mimi na Judith.
Clara mwanangu, unajua wewe ni mtoto mzuri eh? Na ili uwe mtoto mzuri zaidi, inapaswa umheshimu baba yako na mimi. Lakini pia inabidi waheshimu wakubwa wote. Sawa eh?
Kwa hiyo wewe umekosa kazi ya kufanya, nataka kunifundisha mimi.
Lakini sio kwa ubaya mwanangu, mimi nakuelekeza ni kwa faida yako tu.
Mimi sipendi wanawake kama wewe waje kwa baba yangu. Namtaka mamangu tu.
Huyu mtoto anaonekana jeuri sana. Nitamweza kweli?
Nashindwa nijigawe vipi? Nashindwa kabisa. Ndio maana nikaamua kukuita ili kama kuna ushauri wote unaweza kanipa, labda kama mwanaume mwenzangu.
Okay. Sasa kikubwa ni kuwa makini brother. Maana hali yenyewe unaelewa hii.
Kisije kila kitu kikaharibika. Na pale nyumbani binti yangu amekuja pamoja na shemeji yako yupo. Sasa singependa niwaache peke yao mpaka sasa hivi. Nilikuwa naomba ruhusa yako ili niondoke nikakae nao.
Aha. Basi usijali ndugu yangu. Ila kama kesho utapata nafasi, naomba tuweze kuonana. Maana nina mambo mengi sana ya kudiscuss na wewe.
Sawa brother. Nimekuelewa. Tutawasiliana.
Oliver! Oliver!
Abe mama.
Njoo.
Abe mama.
Wewe leo tu umefika. Umeanza kiburi, si ndio?
Hapana mama.
Huko ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa naandaa chakula cha baba.
Kwa hiyo wewe unaandaa chakula cha baba yako, si ndio? Hebu naomba kanichemshie maji. Iko chakula cha baba yako utaandaa baadaye.
Lakini mama.
Hamna cha lakini. Naomba ufanye nilivyokuambia, sawa?
Hey baby. I miss you. Babe, ni muda mfupi tangu umetoka, lakini nimekumisi, nahisi kama ni mwaka mzima.
Ni kweli, lakini unizidi mimi. Yaani nilikuwa nakaa huko na kuwaza wewe muda wote. Mpaka nikasema, si niyeyuke nije.
Kwani ulienda wapi babangu?
Ah, nienda kuzungumza na ndugu yangu Masudi. Kuna mambo tulikuwa tunaweka sawa. Lakini namshukuru Mungu kila kitu tushakijenga.
Wow. Nimemmisi sana. Lini atakuja kututembelea hapa nyumbani?
Vipi, mbona vikao tena? Kwani mama yako hajakuonyesha sehemu ya kufanyia majukumu yako?
Ameshanionyesha baba.
Nenda kaendelea na shughuli zako.
Sawa baba.
Karibu sana mume wangu.
Nashukuru sana.
Pole na majukumu.
Unajua nafurahi sana unavyonijali. Ila pole pia na wewe pia kwa kupumzika.
Asante.
Siku yoyote atakuja. Si unajua ubizo wake. Kwa hiyo nikuondoe wasiwasi kipenzi. Na vipi? Clara yuko wapi? Hajakusumbua toka niondoke mpaka sasa hivi?
Hapana, hajanisumbua kabisa. Nadhani yuko ndani kwake.
Oh, binti yangu huyo. Niambie mama. Shangazi yako anakupenda.
Ndio ananipenda.
Sawa. Nimejivunia hujamsumbua, maana alikuwa na hofu sana juu yako. Na nikuahidi kitu binti yangu. Ukiendelea hivi, nataka niwatoe wewe na shangazi yako, niwapeleke bichi mkaogelee. Si utafurahi mwanangu?
Sawa baba, nitafurahi.
Sawa.
Nilishakwambia uache kunifuatilia, lakini naona unielewi.
Ni kwa nini umefungua hii chupa? Usichokijua, umefanya makosa makubwa sana.
Nilishakuonya ila naona unielewi. Sasa ngoja nikuonyeshe.